Ukimwona mtu amefanikiwa mapema, haina maana anajua sana au ana akili kuliko wewe, bali alijifunza mapema kuliko wewe. Uzuri ni kwamba hata wewe unayo nafasi ya kujifunza na kuwa zaidi yake.
Mkoi TV.
Huru, asante. Na najaribu kusema kitu kimoja. Watu wengi hapa mtaani kutokana na mazingira wanaoniona nayo na nini, wananitafsiri vile ambavyo wao wanajua. Na ishafikia mahala napata tabu sana kutokana na maneno yao. Lakini ndugu mwandishi, labda naweza kusema leo najaribu kukaa na wewe chini, pengine nitakayozungumza hapa ndivyo ambavyo jamii itafahamu kuanzia sasa. Vile ambavyo wananifikiria wao sivyo. Unajua jamii inanifikiria mimi kama ni chizi, mwenda wazimu kutokana na mazingira niliokuwa nayo. Lakini ndugu mwandishi, ukweli uliopo, mimi si chizi, si chizi kabisa. Ni mtu ambaye ninajifahamu, ni mtu ambaye nina elimu yangu, yani ni mtu ambaye niko vizuri tu. Tofauti na hivyo ambavyo watu wananifikiria. Na jinsi unavyoona haya mazingira ambayo nipo, matakataka yamenizunguka, yani ni jalala. Na paka watu wengine wanafikia kusema kwamba pengine mimi si chizi, pengine naweza nikawa ni mpelelezi, labda nimetumwa kwa ajili ya jambo fulani eneo hili. Ndivyo ambavyo wananitafsiri. Kwa kuwa sina muda mrefu eneo hili. Yani si wa muda mrefu sana kuonekana, yani ni ghafla tu kwao, lakini wamebaki kuwa na maneno mengi sana juu yangu mimi.
Okay brother, na mimi kiukweli kabisa hata wakati nakufuatilia nilikuwa nikidhani kwamba wewe ni mwenda wazimu, ni chizi, lakini nashangaa kwa namna ambavyo tunazungumza sasa hivi kidogo ndo akili inaanza kuniambia labda pengine si mwenda wazimu, na niombe radhi kwa kusema hivyo. Na hii ni kutokana na mazingira ambayo nimekukuta unakula majalalani, umebeba matakataka na hata sehemu ambayo umekaa kuna matakataka. Labda sasa tuambie historia yako ya maisha yako kwa ujumla ya huko nyuma na ni kitu gani ambacho kimepelekea ukachagua aina hii ya maisha. Karibu sana.
Asante. Cha kwanza niseme kwa majina, naitwa Sylvester Godfrey Temba. Naomba nirudie tena, naitwa Sylvester Godfrey Temba. Mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam na nimesoma hapa hapa Dar es Salaam. Wazazi wangu, baba yeye ni Mchaga tena wa Rombo, na mama yangu ni Mkinga kutoka mkoa wa Njombe. Hivyo ni mimi na wazee wangu. Lakini elimu yangu kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka university nimezipatia hapa hapa Dar es Salaam. Shule ya msingi nilisoma Bunge Primary School, nikaja nikapata matokeo mazuri, nikaja nikasoma Pugu Secondary School kuanzia kidato cha kwanza mpaka Advanced Form 6. Lakini elimu yangu ya chuo nimeipata Morogoro, Mzumbe University pale, na nimetoka pale na Bachelor in Law, yani na degree ya sheria. Kwa maelezo hayo ndugu mwandishi, naweza kusema familia yangu mimi ilikuwa ni familia ambayo inajiweza sana sana sana, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa ni katika kitengo cha bandari. Kwa hiyo swala la pesa nyumbani lilikuwa ni jambo la kawaida sana sana, na yeye mzee alikuwa ni mtu maarufu. Kwa hiyo kimakazi hapa Dar es Salaam, kipindi hicho tulikuwa tunaishi Kijitonyama, na mzee wangu alikuwa anakaa hapo, na baba yangu alikuwa anakaa, na mama yangu alikuwa anakaa hapo. Kwa hiyo tangu primary alikuwa anatokea Kijitonyama, napelekwa kule shule Bunge, na gari, narudishwa na gari. Maisha yalikuwa ni mazuri tu kiukweli. Na mpaka nilipofikia kumaliza darasa la 7 nikafanikiwa kujiunga na sekondari. Baba yangu aliprefer sana sana mimi nikasome Pugu Boys ambayo iko kule Gongo la Mboto kama unaenda Chanika. Na kweli nilifanikiwa kuanza rasmi, nikaanza kidato cha kwanza nakumbuka. Nakumbuka nikaingia kidato cha pili, lakini ndani ya kidato cha pili hiki mwaka wangu wa pili pale yalipata kujitokeza mambo ambayo Yalinifanya kunidhoofisha kwa namna moja ama nyingine. Ndugu mwandishi, naweza kukwambia yani mimi ilikuwa ikifika kila mtihani, yani temu yoyote ya mtihani, yani nataka kuingia kwenye mtihani, nikawa nimepatwa ghafla na ugonjwa wa kuanguka. Ina maana sasa baada ya kufanya mtihani, na stop mtihani, watu wananishughulikia na kuwa nashindwa tena kufanya mtihani. Yani naanguka, napoteza fahamu, nashindwa kujitambua, yani hali ambayo walimu wao walipata tabu kuielewa, kwa sababu nikawa nafanyiwa vipimo lakini sijulikani tatizo nini. Sasa ikafikia mahala lazima waitwe wazee wangu. Kaitwa mzee wangu, akaja akanichukua, akajaribu kuelezewa na wazazi hali inaonikuta na walimu hali inaonikuta, sorry. Sasa na mzee naye kwa kuwa alikuwa anapenda mimi nisome sana, nakawa anachanganyikiwa mara mbili kwa kuwa kipindi cha mitihani mimi ndo napatwa na matatizo. Kwa hiyo baadaye ikaja kufahamika hii hali pengine ilitokana na labda wanaweza kusema wao labda na hofu ya mitihani. Mara nyingi walimu walikuwa wakitafsiri hivyo kwamba kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kusoma, wenyewe tulikuwa tunasema tunapiga sana msuli. Sasa ikifika wakati wa mtihani, mimi kuanguka kwangu pengine walikuwa wanahisi ni hofu na pressure ya mtihani ndio inanikuta katika hali hiyo, inapelekea mimi kuanguka. Lakini ni jambo ambalo kwangu mimi halikuwa katika hali hiyo. Mimi kwangu ilikuwa tofauti, na nilikuwa nikidondoka, yani napoteza fahamu kweli, si kwamba nafanya mchezo wa kuigiza au ndo ile hofu ya mitihani inanikuta, hapana. Ikafikia mahala baba akajaribu kunipeleka hospitali tofauti, na kwa sababu hela ilikuwepo, kila hospitali ambazo tumejaribu kwenda napata majibu ambayo yanaonekana sina tatizo. Sasa haikumridhisha, tukajaribu kwenda na hospitali mbalimbali ambazo zina gharama zaidi kwa ajili ya kujaribu kuangalia pengine na tatizo ambalo liko ndani zaidi, lakini pia majibu yanapatikana kuwa sina tatizo lolote. Kwa hiyo kwa mwaka huo tuseme sikuweza kabisa kushiriki na wenzangu tukaumaliza mwaka wa pili shule, yani kidato cha pili, ikabidi nisimame kwa sababu ya kufuatiliwa matibabu yangu. Kwa hiyo huo mwaka nasikitika ulinipita kusema kweli. Lakini ilikuwa haina budi kwa hali niliyokuwa nayo. Ikapelekea sasa nakumbuka walishauriana baba na mama nyumbani kwamba nirudishwe nyumbani Rombo, kule Moshi, kwa sababu kuna taratibu zingine ambazo zinakuwa ni za kimila. Na nilipofikishwa kule na wazee wangu, tukakaa siku ya kwanza nakumbuka, siku ya pili taratibu zilianza. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalifanyika kule. Nakumbuka nilikutanishwa na wazee wa kijiji na baadhi ya wazee wa koo yangu upande wa baba, katika kutizama ama kufanya taratibu hizo za kimila kwamba pengine litatizo linahitaji baadhi ya taratibu za kimila kutoka upande wa baba. Kwa hiyo nikafanyiwa mila. Nakumbuka walichinja mbuzi, na kuna baadhi ya vitu nikapakwa, yani kama mafuta fulani, sikumbuki ni aina gani, lakini kuna baadhi ya mafuta nilipakwa, yani tuseme wakafanya tambiko kinyumbani. Ikisha baada ya hapo tukaanza safari ya kurudi nyumbani tena Dar es Salaam. Na baada ya kurudi Dar es Salaam tukaweza kuendelea vizuri tena na masomo. Kwa kuwa ule mwaka ulinipita, kwa hiyo ikabidi nirudie tena, nirudie form 2, na haikutokea tena ile hali, ikawa imekata kabisa mpaka nikamaliza kabisa form 4 vizuri, nikaja nikapata matokeo mazuri, nikazidi kusoma pale pale mpaka elimu yangu ya form 6 nikaimalizia pale. Nakumbuka katika hayo. Ndugu mwandishi, kabla sijasahau kitu ni wakati tumerudi kufanya mila, nakumbuka haikuchukua muda baada ya kuendelea mimi na masomo form 2, yani haikuchukua muda, ghafla wazee walitengana. Sababu sikujua ni nini, na Na kwa kuwa nilikuwa mimi yani kidato cha pili, familia yani haiwezi ikakwambia yote matatizo ya kinyumbani yote hasa wazazi, ukawa unaambiwa. Mimi nilifichwa tu, lakini chanzo sikujua ni nini cha ugomvi wao na kutengana kwao. Kwa hiyo nikawa nimebaki na baba, ndugu mwandishi, mpaka namaliza hiyo form 6, niko na baba yangu. Na kwa kuwa muda mwingi mimi nilikuwa niko boarding chuo shule, kwa hiyo yani sikuona ule kuondokewa kwa mama, yani yale malezi, kwa kuwa muda mwingi nakuwa siko nayo. Kwa hiyo nikawa naona niko kawaida kwa sababu niko zangu sana shule. Kwa hiyo ikiwa ikifika likizo baba anakuja ananichukua narudi nyumbani na nini na vitu kama hivyo. Ushafahamu ndugu mwandishi. Lakini mzee alikuwa akinisisitizia sana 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 nijitahidi katika kusoma, kwa kuwa maisha yangu, yani future yangu ya baadaye iko katika masomo yangu. Kwa hiyo nijitahidi sana kusoma ili baadaye niwe na maisha yangu mazuri kutokana na elimu yangu ambayo naisoma. Na mimi nilimwahidi baba nitapigana vizuri katika masomo, nitafanya, yani nitazidi kufanya vizuri na kumhakikishia yeye hicho anachonisisitizia ndicho ambacho kitakuja kujiri baadaye. Na kweli nilikuwa na, tunasema kukaza msuli, nilikuwa nakaza msuli sana ndugu mwandishi, nilikuwa na kesha sana kiasi kwamba paka marafiki zangu wa karibu bwanini wakawa wananiambia bwana da, bwana unasomea kijiji nini? Lakini ilikuwa nikifikiria ushauri ambao ananipa sana mzee, nilikuwa naweka sana mbele, na isitoshe mimi ndio nilikuwa mtoto wa kwanza, afu wako walionifuatia nyuma. Kwa hiyo nikawa mimi nasoma sana, na nilikuwa napenda sana kusoma ndugu mwandishi, mpaka nilipomaliza form 6 nikafanikiwa kujiunga na chuo, nilisoma Mzumbe University kule Morogoro, nadhani mnakifahamu. Basi nilisoma hapo Mzumbe University. Pale nilifanikiwa kusoma miaka 3 kama nilivyokuambia mwanzo. Lakini nikukumbushe kitu ndugu mwandishi, ama nakumbuka wakati niko form 3 baba yangu alivyoachana na mama wakati niko kidato cha pili form 3, baba aliweza kuoa mwanamke mwingine. Nikawa nimepata mama wa kambo. Nilimpokea kama mama. Nilimpokea kama mama, na ilipofika form 5 kwenda form 6, baba alifanikiwa kupata wadogo zangu mimi. Naweza kusema nilipata wadogo zangu. Ni jambo la furaha kwangu na hata kwa baba yangu pia. Kwa hiyo alibahatika kupata watoto mapacha, mmoja wa kiume na mwingine wa kike. Nilifarijika sana na mzee alifarijika sana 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 sana. Nakumbuka ilikuwepo holiday moja mzee alikuja kunifuata shule na kurudisha nyumbani kwa furaha ili nikaone wadogo zangu. Nakumbuka kitu kama hicho, na ilikuwa furaha, yani sijawahi kuona furaha ambayo baba aliwahi kuwa nayo katika uso wake, yani tabasamu ambalo niliwahi kuliona kwa baba wakati alipopata watoto wale sijapata hapo kuliona. Nakumbuka kitu kama hicho, alifurahi mno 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 mno, alifurahi sana sana. Na lakini zaidi yeye aliendelea kunisisitizia tu, mwanangu nisome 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 mpaka nihakikishe natafuta mali zangu za kwangu mwenyewe. Hicho ndio alichokuwa kinisisitizia sana, nisome ili nije nitafute mali zangu mwenyewe. Hicho kilikuwa kinanifunza sana kwa namna moja ama nyingine kwamba yani mali alizokuwa nazo mzazi wangu, babangu, ni za kwake. Kwa hiyo ananipa ule ujasiri wa kiume, pengine nisome ili niwe na za kwangu mwenyewe kama alivyotafuta yeye. Mimi nilikuwa nikielewa katika namna hiyo. Ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwa na elimu. Na nafikiri ndio maana mzee alibezi sana katika kunihakikishia hicho nisome, kwa kuwa ni msingi mzuri katika maisha. Ni kweli, na nilipigana nayo na nikawa nasoma vizuri. Nikaja, lakini siku kadri zilivyozidi kwenda na ndivyo mawasiliano baina yangu mimi na mama yangu ndivyo alivyozidi kupotea ama kufifia, na ikafikia mahala nikawa siwasiliani naye kabisa. Nikiwa namuuliza mama nataka kuzungumza na nikiwa namuuliza baba na nataka kuzungumza na mama, Nataka nimsalimie, nijue anaendeleaje, lakini alikuwa ananiambia tu kwamba usijali, mimi nitaongea naye, nitampa salamu zako. Yani hivyo ikafikia mahala sasa ikawa mawasiliano hakuna kabisa, kwa sababu baada ya kutengana kipindi kile yeye alirudi mkoani Njombe ambapo ni nyumbani kwa mama. Lakini ikawa nimekubaliana na hayo matokeo kwamba ikafikia mahala baba, sauti ya mama nikawa sijui kabisa. Mwaka wa kwanza, ilipofika mwaka wa pili mzee wangu alianza kuugua. Nakumbuka nikawa napata tabu sana, maana muda mwingine nakosa amani kwa sababu niko chuo nasoma, lakini akili bado inawaza hali ya mzee anaendeleaje na nini. Lakini kila ninapojaribu kumtafuta kuzungumza naye ananiambia yuko vizuri, na nisijali, mimi nisome tu. Bado akawa ananisisitizia tu nisome, bado anaendelea vizuri, lakini nikawa na wasiwasi kwamba pengine ananipa moyo, hali yake haiko hivyo ambavyo mimi nafikiria, na kiukweli kumbe alikuwa na hali mbaya. Lakini akizungumza na mimi anajitahidi sana kujikaza na kunionyesha yuko sawa, ili anipe moyo niweze kusoma vizuri, nisiweze kuchanganyikiwa na hiyo hali yake wakati niko chuo. Na mpaka nakumbuka ilimchukua mwaka mzee. Ilimchukua mwaka kuugua kwake, kuumwa hospitali na nini. Ikawa napata time nyingine natoka mkoani Morogoro, narudi Dar es Salaam, nakuja namuona, narudi zangu. Hali yake haikuwa nzuri kusema kweli. Hali ya sukari, ndugu mwandishi, ndio ilikuwa ikimsumbua sana. Alikuwa anasumbuliwa na kisukari, ilikuwa ikimsumbua sana. Imefika mahala mpaka mwili ukawa yani anatetemeka, yani kuna hali ya mwili kutetemeka yani. Basi hiyo hali ilinichanganya sana. Ilinichanganya sana na akawa anaugua iko kisukari. Na unajua kawaida ya kisukari kuna baadhi ya limit katika vyakula, unawekewa limitation, kitu fulani usile, kitu fulani usile kwa ajili ya afya kuwa nzuri. Lakini kwa vigezo hivyo ilimpelekea mzee kupungua sana mwili, kwa kuwa nilikuwa najua mzee ni mtu wa kupenda vitu vizuri sana kula. Sasa vile vitu alivyozuia baada ya ugonjwa ule ilimchukua mawazo, alipungua sana sana sana. Lakini mara zote licha ya kuwa katika hali hizo mzee, tukipata fursa ya kuzungumza alikuwa bado ananisisitizia nisome ili nije nitafute mali za kwangu mwenyewe. Unajua hii kauli ilikuwa, ndugu mwandishi, imefikia mahala ikawa inanichanganya sasa. Ina maana anazungumza yote lakini lazima atakuja atamalizia na hili neno. Sasa ikanifanya na mimi nilitilie maanani sana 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 sana. Sikujuaga anafikiria nini zaidi, lakini nilijua tu kwamba pengine anataka niwe na maisha yangu mazuri baadaye. Hicho ndicho kikubwa ambacho nilikuwa nafikiria, lakini alikuwa anasimama sana katika hiyo msimamo mpaka nikawa nastaajabu. Ni kweli mtu unamsihi mtoto wako katika kusoma, lakini mzee wangu katika hili alilizidisha sana sana mpaka nikawa nacheka muda mwingine, naambia mzee usijali, mimi mbona nasoma sana, na nahakikisha kuwa nitafikia malengo yangu. Nakumbuka kuna siku niko hostel na rafiki zangu wa karibu, tukiwa tuna discuss baadhi ya topic, nilipokea simu kutoka nyumbani. Mara nyingi wakati mzee anaugua ilikuwa simu ikipigwa yoyote kutoka nyumbani na kuwaga nashtuka sana, ndugu mwandishi, kwa sababu nataka nisikie na nahisi kuna taarifa gani mpya, aidha ni nzuri ama mbaya. Kwa hiyo huwaga na wasiwasi nayo sana sana. Basi nakumbuka nilikaa na marafiki zangu tuna discuss topic fulani. Iliingia simu kutoka nyumbani, ndugu mwandishi. Wakati inapigwa sikupokea kwa haraka, niliitizama sana kiasi kwamba yani jamaa zangu wa karibu walishtuka kuona ile hali, yani kwamba kama nimechange, kuonyesha kwamba hii simu inayoingia yani imenitoa katika mudi, Lakini nikatoka pembeni, nikapokea ile simu. Kupokea ile simu alikuwa ni mzee anapiga, nikasalimiana naye, nikawa mpole sasa kumsikiliza kwa umakini. Kanambia, mwanangu, mimi baba yako Godfrey Temba, hali yangu sio nzuri, hali yangu sio nzuri, hivyo ufanye haraka iwezekanavyo Uje nyumbani Rombo. Ilinibidi mimi sasa taarifa ile niipokee kwa utashi mkubwa, yani kwa umakini mno, kwa sababu nikukumbushe tu wakati anaugua huko Dar es Salaam, ilifikia mahala wakamsafirisha kumrudisha nyumbani Rombo. Na ndio maana hata alivyopigwa simu kuniambia kwamba natakiwa nirudi nyumbani Rombo, kuna maneno anataka azungumze na mimi. Kwa hiyo nikajaribu kuandaa safari na kuelekea Rombo kumuona mzee na kumsikiliza nini ambacho anataka kuniambia. Ndugu mwandishi, wakati nipo njiani kuelekea Moshi, sijafika hata nusu ya safari, ilipigwa tena simu kwa mara ya pili. Nakumbuka nilikuwa maeneo ya Mkata hivi, tunaitafuta Michungwani, ndipo simu hiyo ya pili ikapigwa. Kama kawaida nilishtuka tena kwa mara ya pili, kwa kuwa simu zilizokuwa zinatoka nyumbani zikinitia sana sana wasiwasi. Nikavuta pumzi nikapokea, lakini haikuwa sauti ya baba tena. Nilimsikia shangazi yangu ndiye aliyepiga ile simu. Baada ya kupokea, nikasalimiana naye, akaniuliza umefikia wapi? Nikamweleza eneo nililopo kwamba ndo niko njiani, niko maeneo ya Mkata, tunaelekea Kabuku. Akaniambia si mbaya, lakini nataka nikufahamishe tu kwamba mdogo wangu Godfrey Temba ambaye ni baba yako tayari ameshafariki dunia. Ndugu mwandishi, nilinyong'onyea mwili, nguvu ziliniisha, yani sijui nikuelezeje. Basi ndugu mwandishi, yani maumivu niliyoyapata ya msiba wa mzee ilizidisha uzito na uchungu wa safari niliyokuwa nayo. Safari niliona ndefu sana sana sana, kiasi kwamba mawazo niliyokuwa nayo mwanzo wakati naenda, baada ya kupewa taarifa tena ya msiba, yalizidi mara mbili. Nikawa nawaza vitu vingi sana sana vya mzee, kwa sababu mzee ndo alikuwa jitihada, mzee ndo kila kitu. Nitafanyaje? Nitaendelea vipi? Maisha yangu yatakuwaje? I say, uchungu nilipata mara 100. Baada ya kufika Moshi kuelekea Rombo, nakuta baba zangu wadogo, shangazi yangu na ndugu na jamaa na marafiki wa mzee. Kwa mzee alikuwa yeye ni mtu wa watu, niseme hivyo, alikuwa mtu wa watu sana. Kwa hiyo taarifa ya msiba wake ghafla au kwa muda mchache, walishamiri watu wengi sana sana, ndugu mwandishi, sana. Nilipokewa kama mtoto. Wapo ambao waliwahi kuwa hawakuwahi kuniona ndio wakaniona mara ya kwanza. Wengi walisikitika. Na mimi nilivyozidi kuwaona baba zangu wadogo na shangazi yangu, kilio kilizidi mara mbili, mara mbili yake. Nililia sana sana sana. Lakini mwisho wa yote kazi ya Mungu haina makosa. Ilibidi nijikaze, tukafanya msiba na tukazika pale pale, kwa sababu kulikuwa na baba yangu mkubwa ambaye ni kaka yake, alifariki na alizikwa hapo hapo nyumbani. Kwa alizikwa naye pembeni ya kaka yake. Na huo nahisi ndio ulikuwa utaratibu wa Kichaga, maana Wachaga wengi huwa akifariki mtu wanazika pale pale nyumbani. Kwa hiyo kuyaona makaburi mawili pia ilikuwa ni maumivu mara mbili zaidi katika familia. Ndugu mwandishi, sijui nikuelezeje, lakini nilishiriki msiba, Mungu akanisimamia vizuri, nikaumaliza msiba vizuri. Baada ya msiba nikakaa kama siku tatu. Baba zangu wadogo aliniruhusu nirudi chuo, taratibu zingine watafanya wenyewe kwa kuwa bado sikufanya final exam. Kwa hiyo nikarudi chuo ili taratibu zingine wao waziendeleze. Nikarudi chuo, kaendelea na masomo. Usilolijua sawa na usiku wa kiza. Hivi ndivyo walivyozoea kuniita. Na si huyo tu, wako wengi. Lakini Ukweli wa mambo hawayajui.
Kwanza pole sana kwa kukumbusha matukio yaliyopita, na kweli naona watu wengine wanakuita hapa kwa jina la Kilaza. Hili ndio jina ambalo wao wamezoea kuita, si ndio?
Ndio walichagua kuniita.
Okay. Sasa haya, ilikuwaje sasa baada ya kumaliza masomo yako ya chuo? Ulifanikiwa kuanza kazi au ulijihusisha na biashara, na kitu gani ambacho kiliendelea kwenye maisha baadaye?
Ndugu mwandishi, sikufanikiwa kuanza lolote baada ya kumaliza masomo yangu. Yani si kazi wala kujihusisha katika biashara yoyote, kwa sababu baada ya kupita mwaka baada ya kufariki mzee, tuliitwa nyumbani Rombo, familia, kwa ajili ya kudiskasi na kugawa zile mali alizoziacha mzee, yani na maana mirathi. Tuliitwa kwa ajili ya mirathi. Kwa hiyo tulikusanyika familia, tulienda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, siku ya kwanza, ya pili, walikusanywa ndugu ambao wahusika, wanaotakiwa kuhusika katika kikao hicho cha familia. Kwa shangazi zangu, baba zangu wadogo na baadhi ya watu wengine ambao wazee wanaoaminika, na ambao wazee wanaifahamu hiyo familia in deep, yani kiundani zaidi. Basi tulikaa kikao, mimi kama mtoto nikawa na wadogo zangu na yule mama yangu kufikia, na shangazi zangu na baba zangu wadogo. Lengo kuu ni kuzigawa zile mali za mzee. Kwa hiyo ina maana zikaandaliwa taratibu, ikasomwa pale baadhi ya historia ya mzee, tukaisikiliza kwa makini. Na katika mirathi kama mirathi sasa, katika kuigawanya kwa watoto, ndugu mwandishi, katika listi huwezi kuamini mimi sikuwepo, yaani sikutajwa kabisa. Nikaambiwa huu urithi ama mali za huyu mzee wewe hazikuhusu kabisa kabisa kabisa. Nilishauti ndugu mwandishi, nilishauti sana sana sana, kwa sababu nilihisi ama niliona kwamba huku kuna kuelekea mimi ni kama kudhulumiwa haki zangu za msingi. Na kwa sababu mzee alikuwa anajiweza, basi na ikahisi tamaa za ndugu sasa zinataka kuingilia kati lile swala. Nilishauti sana, nikasema hii kitu haiwezekani. Yaani haiwezekani mimi mwanae wa kwanza afu nikawa sipo katika mirathi. Na mseme mirathi zinawahusu hawa watoto wawili, kwa sababu hao wadogo zangu walikuwa ni wa kiume na wa kike. Useme hapa inawahusu wawili na hasa huyu wa kiume, kwa sababu mila zetu sisi wa kike harithi. Kwa hiyo mdogo wangu mekaonekana yeye ndio mrithi mkuu wa zile mali. Aisee, nilichanganyikiwa sana sana ndugu mwandishi. Nilipojaribu kuuliza na kupaniki, pengine hasira zangu ama kupaniki kwangu, nilikuwa nasimama katika misingi ambayo haikuwa sahihi. Sasa wakajaribu sasa kuniweka chini na kunifahamisha in deep, kwa kina, kwa nini wewe hauhusiki katika mali za huyu mzee. Hakuna anayekudhulumu, usifikiri labda unadhulumiwa, lakini kuna ukweli ambao wewe hujui na sisi hatukutaka kukuambia mwanzo. Ndugu mwandishi, wakati na familia inajaribu kuniambia ukweli halisi, alisimama shangazi yangu na akasema kwamba mimi sijui lolote, yani sijui lolote la undani kuhusu baba yangu au na mama yangu, na siwezi jua na kwa nini waliachana. Aliniambia hivyo. Baada ya kuniambia hivyo, kwanza nilishtuka, ikabidi niwe makini, niweke attention yangu kumsikiliza ni ukweli upi ambao unanisababishia mimi kukosa haki ya baba yangu mzazi. Alichosema shangazi, ndugu mwandishi, ni yalinistaajabisha, yaliniacha na butwa, sikuweza kuamini, yani sijui nikuelezeje. Wakati shangazi yangu anaanza kunipa background ya familia yangu, yani ya baba yangu na mama yangu, aliniambia kwamba wewe unahisi, yani wewe kwa wewe mpaka hapo umekuwa unafahamu kuwa mdogo wangu mimi Godfrey Temba, wewe ni baba yako mzazi, lakini kiukweli si baba yako mzazi. Hilo moja, ndugu mwandishi, lilinitachi likaushtua moyo, nilihisi kuchanganyikiwa. Na vipi kuhusu mama? Shangazi akaendelea kusema, akanambia na hata mama yako hakuwa mama yako mzazi kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo familia yetu haikutambui kivyovyote. Sikuridhika kabisa.
Yani kikawaida huwezi kukubaliana na hiyo hali. Hata wewe ndugu mwandishi, kwa haraka haraka uambiwe jambo kama hilo, unaanzaje kukubaliana nalo? Nikasema hayo maongezi unayozungumza shangazi hajanitosheleza hata kidogo. Yani bado hujanielewesha. Akaniambia usijali, leo utaelewa sana sana. Anasema wakati ulipokuwa wakati kaka yangu anamuoa mama yako, waliishi ndani ya miaka kama miwili. Lakini ndani ya miaka miwili katika ndoa ya baba yangu na mama yangu hawakufanikiwa kupata mtoto. Na ilikuwa changamoto sana. Maana tatizo walijaribu kutafuta tatizo liko kwa nani, aidha kwa baba ama kwa mama. Lakini baadaye ikafahamika kuwa mama ndo ana tatizo hilo. Lakini katika namna kutafuta solution, tatizo aligundua mama na yeye hakumwambia baba kwamba yeye ndo chanzo, yani yeye ndo sababu ya kutopatikana mtoto katika ndoa. Ina maana matatizo alikuwa nayo mama, kwa mujibu wa shangazi maneno yake anavyoniambia. Sasa ilikuwaje? Akanambia mama yako baada ya kujigundua yeye ana tatizo, hawezi kushika mimba, alirudi kwao. Kwa mujibu wa kusema anaenda kufanya tiba ama dawa ya kujaribu kuweza kushika mimba. Kwa ina maana alirudi kwao Njombe kwa bibi yangu, mzaa mama yeye. Kwa hiyo alikaa huko ndani ya mwezi, baadaye akarudi. Baada ya kurudi kutoka Njombe, akakaa na baba yangu ndani ya miezi mitatu. Alileta kauli ambayo ilisababisha furaha kwa mzee. Alithubutu kusema ana mimba, yani kashika ujauzito tayari. Baba alifurahi sana sana sana. Lakini jambo hilo halikuwa la kweli. Ina maana alisema ameshika mimba lakini si ya kweli, na ikapelekea kufanya safari. Ina maana alimwandaa kwa sababu jambo hili alikuwa anafahamu yeye na bibi yangu mimi, yani mama yangu na bibi ndio alikuwa anajua mchakato huu. Kwa hiyo ikapelekea bibi kupiga tena simu kumtaka kwamba arudi nyumbani kwa ajili ya dawa zaidi, na ikiwezekana mtoto ajifungulie mkoani Njombe. Baba hakupinga, alitoa ruksa na mama alirudi Njombe kwa bibi kwa ajili ya kutizama ujauzito na mpaka kufikia kujifungua. Ina maana akawa anatuma matumizi na anaambiwa, anaongea naye, anamwambia maendeleo yanaendelea vizuri. Sasa kwa nini naambiwa mimi tena si mama yangu? Kumbe kilichotokea, shangazi ananiambia mama yako aliiba mtoto. Walishirikiana baina ya bibi na mama, wakaiba mtoto katika hospitali ya wilaya, kwa ajili tu ya kulinda na kutunza ile ndoa isije ikaharibika kwa sababu tu yeye hashiki mimba. Kaambiwa aliiba mtoto, na baadaye mzee akapigiwa simu baada ya kujifungua, akaambiwa aende, na ndipo mzee akafunga safari kwenda Njombe, ikisha akarudi na mama na mimi, inavyosemekana kwa nilikuwa ndo mimi. Kwa tukarudi wote nyumbani. Furaha ilizidi, amani ikapatikana, maisha yaliendelea, na mpaka kufikia mimi hapa sikuwahi kujua hata siku moja kwamba pengine yule baba akawa sio baba yangu mzazi na mama sio mama yangu mzazi. Kwa hiyo maneno yao na kwa maelezo hayo yalinivunja tena moyo, nikawa kimya, nikashikwa na butwaa. Na kibaya zaidi wanasema kwamba hawakuweza kuniambia mimi nyuma kwa sababu sikuwa katika umri ambao nastahiki, lakini familia nzima inajua situation ilivyo. Ndugu mwandishi, kumbe wakati nasumbuliwa na maradhi nikiwa kidato cha pili yaliyosababishiwa nirudishwe nyumbani na kufanyiwa mila, kule ndiko yalikozuka mambo yote haya. Shangazi anaendelea kuniambia kuwa wakati nilipoletwa nyumbani kipindi kile naumwa, ndipo yalipozungumzwa na yalipojulikana yote haya, lakini mimi kama mtoto nilifichwa na walikuwa wakijua wenyewe kama wenyewe. Katika kufanyiwa mimi tambiko, wazee walibaini jambo na wakamuita baba na kumwambia kwamba anahitajika pia mama naye awepo. Kwa hiyo ilikuwa jambo rahisi, alipigiwa simu mama akaambiwa aanze safari aje. Baada ya kuja Akaambiwa aseme ukweli. Baada ya kufanyika tambiko ilibainika kuna jambo la tofauti kati yangu mimi. Kwa hiyo akaulizwa aseme ukweli kwamba kuwa mimi ni damu ya mzee ama la. Yani aeleze ukweli kwamba mimi ni mtoto halali wa mzee Sylvester Godfrey Temba wa Godfrey Temba au la. Sasa katika kueleza ukweli aliwekewa vikwazo, kuambiwa kwamba asiposema ukweli naweza nikafa mimi na akafa na yeye mama. Kwa hivyo kwa kuwa mama yeye alikuwa si Mchaga, kwa hiyo aliambiwa hii kimila na kikwetu sisi Wachaga iko hivyo. Kwa hiyo ukithubutu kuzungumza kinyume na hivyo, basi utauawa wewe na atauawa mtoto. Na ndugu mwandishi, na huo ndio utaratibu wa mila za Kichaga, kwamba ikiwa mama atabainika ameleta damu ambayo si sahihi, basi kinachofuata kama hatosema ukweli, yeye na mtoto watakufa. Na ndio utaratibu unaojulikana katika mila za Kichaga. Basi mama ikabidi aseme ukweli, aliomba radhi na akauzungumza ukweli kwamba kweli mimi si mtoto wao, na hayo yote kama vile ambavyo shangazi amezungumza mwanzo. Ndugu mwandishi, baada ya kuyajua hayo nilinyamaza kimya, nilikuwa kama bubu. Sikuweza kuzungumza na mtu, sikuweza kujibishana na mtu, nilikuwa mimi kama mimi, mawazo kichwani, sitamani kumjibu mtu chochote. Na kweli sikuweza kuongea na mtu mwingine lolote baada ya mazungumzo hayo. Niliondoka bila hata kuaga. Hawakujua naelekea wapi na sikutaka kusema na kwenda wapi. Lakini safari yangu niliyoikusudia hasa ni moja kwa moja niende mkoani Njombe, nyumbani kwa bibi. Maana nasemekana mama ndo alirudi huko, kwa hiyo lazima nikienda nitamkuta na yeye akanambia lolote la kunithibitishia hayo ili nijue. Nikafunga safari siku ya pili, nikaondoka zangu mpaka mkoani Njombe. Na sikuaga mtu kutokana na hasira nilokuwa nayo. Sikuona kuwa pale kuna mtu yoyote ambaye naweza nikamwambia mimi ikawa kama heshima. Yaani sikuona thamani ya mtu yoyote pale. Nikaondoka kwa hasira na sikuaga mtu kabisa. Nilipofika mkoani Njombe, nikaenda moja kwa moja mpaka kwa bibi yangu ambaye mimi mwenyewe nasadiki kuwa ndo mzaa mama yangu. Nilikofika pale bado alikuwa katika hali fulani ya, yani sijui nisemeje, kama mtu ambaye nimeshikwa tu na butwaa, yani siwezi kuongea lolote mpaka nije nisikilize mazungumzo ama kauli ya mama yangu mzazi ambaye mimi nasadiki kuwa ni mama yangu mzazi. Wakati nilipotoka naambiwa si mama yangu mzazi. Nilitaka nisikie sauti yake mwenyewe akinidhihirishia hilo, ndo pengine niliona moyo wangu utaridhika. Nilipofika kakutana na bibi mzaa mama, kasalimiana naye vizuri. Sikutaka kuchelewesha muda wowote, ndugu mwandishi. Nilitaka direct nizungumze kilichonipeleka. Cha kwanza nikamuulizia mama moja kwa moja baada ya salamu, nikamuulizia mama. Lakini bibi alishinamisha kichwa chini, kakaa kama sekunde kadhaa. Alivyoinuka akanambia, mama yako ameshafariki miezi 8 nyuma. Ndugu mwandishi, yani nilijihisi na sweti, jasho linanitoka, naanza kutetemeka kwa hofu, hasira na jazba, kwa kuwa nilichokikusudia kukitaka naona kama kinanikimbia. Lakini nikasema si vibaya, kwa kuwa yeye bibi yupo atanambia, kwa sababu dhumuni lilonipeleka nalijua. Nikamuuliza kuwa je, licha kuwa mama yangu amefariki, mimi ni mtoto halali wa huyu mama ama si mtoto halali? Bibi naambia, naomba uniambie ukweli juu ya hilo. Alistaajabu, akashtuka, machozi yananitoka. Nikamwambia bibi, hamna namna, lazima uniambie ukweli. Bibi naye hakusita, akaniambia acha nikwambie ukweli, huyu si mama yako mzazi, na mimi si bibi yako wa mama yako mzazi kama unavyofikiria. Yani hatuna udugu na wewe kabisa kabisa, na baba yako hana undugu na wewe, yani si damu yake. Huo mchezo tuliufanya sisi miaka iliyopita nyuma.
Ina maana wewe tulienda kukuiba baada ya kubaini mwanangu hana kizazi, na tutafanyeje na familia yetu hii duni, na mzee alikuwa na hela, kwa kulinda ile ndoa yake isivunjike na kuwa bado tunahitaji huduma nyingi kutoka kwake. Ilibidi ni msiri mwanangu, tukafanya maarifa, tukashirikiana, lakini wewe si. Basi ndugu mwandishi, niliyapokea hayo, yaliniumiza, nilishindwa kujikaza, nikalia sana sana, kwa kuwa mimi nitakuwa ni mtu aina gani? Sina baba, sina mama, na licha ya kutokuwa nao pia sijijui mimi ndugu zangu ni wakina nani, yaani damu yangu iko wapi? Niliumia sana, niliishiwa nguvu. Yaani it means mimi sina dada, sina kaka, mjomba pia sina, sina baba zangu wadogo, mashangazi zangu sijui natokea wapi, sijui mimi ni kabila gani, pengine hata dini nilokulia nayo pengine si dini yangu. Hayo mambo yalizidi kuniharibu kichwa changu, ndugu mwandishi. Nilichanganyikiwa sana sana kiasi kwamba akili yangu ikawa haitendi kazi vizuri kama ilivyokuwa mwanzo. Nilikuwa mtu wa mawazo, nilihisi nimebebeshwa mzigo ambao haukustahili katika umri wangu ule kubebeshwa, na sikutegemea kwamba baada ya kumaliza chuo yatajiri mambo ya ajabu, mambo ya kunikarahisha, mambo ya kuushtua moyo kama hayo. Sikuwa nafikiria hilo hata kidogo, ndugu mwandishi. Lakini ikabidi nijikaze kiume, nikafunga tena safari. Sikutaka kurudi tena Moshi, kwa kuwa Moshi sina ndugu, Njombe pia sina ndugu. Mimi nikarudi moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Ndugu mwandishi, kwa Dar es Salaam, nilipofika Dar es Salaam kafikiria kwamba kuna haja gani tena mimi ya kwenda Kijitonyama kule ambapo tulikuwa tunaishi. Sikuwa na haja, ikabidi ninyooshe moja kwa moja mpaka Tandika. Ndugu mwandishi, Tandika ndiko nilikoanza maisha yangu mapya ambayo hayana ndugu, sijua, sina rafiki, yani mimi kama mimi na Mungu wangu tu. Maisha yalikuwa magumu sana kwa kuwa sikuwa na mtaji wowote ya kuanzisha biashara. Ikafikia mahala kuna baadhi ya mahitaji nayataka, lazima ufanye kazi ili ule. Ikafikia mahala sasa nikaanza kujishughulisha, nikaanza kujichanganya na baadhi ya kazi za mitaani na baadhi ya jamaa wakiwa wananishauri tufanyeje, nifanye nini. Mi ndugu mwandishi, ukiacha elimu niliyokuwa nayo kichwani, nishasombelea sana tenda za maji. Unambebea mtu maji ndoo moja 50, hali ambayo ilikuwa inanifanya nabeba nikifikiria maisha niliyoyatoka, elimu niliyokuwa nayo, nasikia uchungu, lakini ndo nitafanyeje? Kwa sababu sikuwa na connection ya ndugu wala rafiki ambaye angenishika mkono au ningeshirikiana naye. Hilo ndilo lilinifanya nikaanza kufanya kazi ambazo haziendani na mimi kutoka familia nilotoka na hata elimu nilokuwa nayo. Lakini haina budi, kwa kuwa sina connection, sina watu, sina ndugu, inabidi nipambane mimi kama mimi. Kasombelea sana maji, Nishaosha sana vyombo kwa mama ntilie ili nile siku ipate kwenda. Kaanza kunywa pombe nikifikiri pengine zile pombe ninazokunywa zitakuwa zinapunguza ule msongo wa mawazo niliokuwa nao, lakini kumbe najidanganya. Kawa nakunywa bia, nafika mahala hela ya bia sina, naenda kwenye vigenge ambavyo wanakunywa gongo, kwa kuwa hela na kupata muda mwingine inakuwa ndogo, nadiriki kunywa gongo inakuwa mbadala, ili mradi tu nisiwe na mawazo. Nikawa sasa nazidi kuharibikiwa. Ikafika mahala nikaamua nitoke, baada ya kuona Tandika kama yani sipaelewielewi, Nikasema hapa inabidi niingie eneo lingine ambalo pengine yani kuna shughuli nyingi za kufanya ukiachana na hapa. Nikaamua kujikita Mabibo. Bibo nikaanza kuwa na kusanya matakataka na kuwapeleka sehemu husika, unapewa ganji, unapewa hela kidogo, unatumia. Basi ndo mpaka sasa hivi unavyoniona ndugu mwandishi, maisha yangu yote yamefikia kwenye ulevi na sithamini kitu kingine. Hata kula sioni thamani yake zaidi ya pombe. Pengine nikinywa pombe ndio itanifariji na kuniondoshea mawazo kichwani mwangu.
Unajua ndugu mwandishi, imefikia hatua kweli muonekano wangu unaweza kunitafsiri katika namna nyingi. Maybe ni chizi, it's okay. Mwenda wazimu, it's okay. Merogwa, it's okay. Lakini kuna muda mimi akili yangu iko sawa kabisa, ila pengine shughuli zinazozifanya na sehemu ambayo mimi nimeamua kujitenga kukaa sana, kama hivi unavyoona hivi dampo hapa, ndio hupelekea watu kuniita majina tofauti tofauti. Lakini kuna wanafunzi kutoka hapa chuo cha NIT wanakuja wengine na napata kusaidiana nao baadhi ya maswali yao. Sasa wengine wananitafsiri kuwa pengine itakuwa huyu ni usalama wa taifa ama vipi, kwa sababu yani kama ni chizi, kwa nini anaweza kujibu hoja ama kujibu maswali ya maswala ya chuo ya kiusomi zaidi, yani nawezaje? Lakini hawajui kwa sababu sijawahi kumwelezea mtu kwamba mimi maisha yangu yalikuwaje na elimu yangu iko vipi. Kwa hiyo wanapoona vitu kama hivyo wanajaribu kuniita majina ambayo wao wanayafikiria. Ndugu mwandishi, inafikia mahala si wanafunzi tu wa hapa chuo hiki cha karibu NIT, nafikia mahala sijui wanaambizana niseme, wanakuja wanafunzi ambao tofauti na chuo hiki hapa, na wananiletea hoja ambazo au mijadala ambayo wao ndo wanapata nayo changamoto, lakini nakuja nawasaidia. Basi imekuwa na wao yani kama msaada, wananiachia 2000, 3000, 4000, lakini mimi pesa yangu yoyote nayoipata mimi ni kunywa pombe tu. Yani siwezi nikakaa nusu saa sijanywa, huo msongo wa mawazo nashindwa kuubeba, naona bora ninywe pombe, yani ndo nakuwa hivyo. Sasa wapo wanachukia wale wanafunzi wengine wakinikuta katika hali ile, lakini wanajua tu mimi ni chizi na ndivyo wanavyoamini hivyo. Na hata madalali hawa wa mizigo hapa soko la Mabibo, wengine wanapata matatizo katika biashara zao, wanajaribu kutaka kudhulumiwa. Wengi wao hawajasoma, haki hawazijui. Sasa muda mwingine najaribu kuwasaidia sheria jinsi ilivyo na namna ambavyo natakiwa iwe. Yani wengi wao yani wamekuwa wakipata msaada mkubwa kwa vitu ambavyo walikuwa wavifahamu, na wamekuwa wamezidi kuwa na mimi karibu kwa sababu nisha solve mambo yao mengi ya kibiashara. Lakini licha ya yote hayo haitoshi, bado hata hao madalali ambao nakaa nazungumza nao hoja muhimu bado wananichukulia vile vile, bado mimi ni chizi kabisa yani. Unajua ndugu mwandishi, si kwamba sitamani ama siwezi kufungua biashara ama kufungua yani kuendana na kitu na elimu ambayo nilikuwa nayo, lakini muda mwingine natamani hata kufungua kituo cha msaada wa kisheria ili nipate kusaidia watu katika mambo ya sheria na haki na kesi zao. Lakini ndugu mwandishi, sina connection, sina mtaji, appearance pia tayari imeshanikataa, muonekano wangu. Unajua kila kitu kinaanza na muonekano. Yani from nowhere, ndugu mwandishi, nikutolee mfano kabla hatujazungumza hayo yote, ningekufuata tu nikakwambia niazime milioni 5 nianzishe biashara, unawezaje kunipa? Umeona? Kwa hiyo hali nilokuwa nayo nilipofikia sasa hivi tayari inakuwa kikwazo kikubwa sana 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 cha kupelekea mimi kufikia hayo ambayo unaoniambia wewe.
Okay, sasa brother, labda mwisho kabisa unatoa wito gani kwa vijana na jamii pia inayokuzunguka kupitia kile ambacho umekutana nacho katika maisha yako?
Ndugu mwandishi, nikwambie kitu. Kuna mtu aliwahi kusema problem is a something which is difficult to deal with or to understand. Problem is a something which is difficult to deal with or to understand. Hiyo ni definition ya tatizo. Ni kitu ambacho unakabiliana nacho, umeshindwa kusolve kabisa, ama umeshindwa kukielewa. Hilo ndo tatizo. Sasa na tatizo kubwa lililopo, watu wengi tumekutwa na matatizo, lakini namna ya kuyapokea matatizo, hapo ndipo tunapofeli. Mimi ni shauri tu kwa watu ambao wao wako vizuri, wanaojiona sio machizi, basi isiwe ndo sababu ukimwona chizi umdharau. Pengine chizi ana uwezo wa kuwa na kitu kikubwa kichwani kuliko hata wewe unaipita na gari pembeni yake, lakini ukamdharau. Kwa hiyo Tusipende yani usimdharau mtu usiyemjua undani wake kwa kina. Mimi niseme hayo tu. Na pia napenda kusema kila Mtanzania ama mtu yoyote ambaye anasikiliza hiki kipindi, nampa kanuni moja ambayo akae nayo katika maisha yake. Kuna kanuni inaitwa Triple T, yani tatizo, tatuzi, tokea. Ni hayo tu. Asante, mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kunitembelea, na pengine jamii itaweza kunifahamu sasa kwa kina zaidi kuliko vile ambavyo wananifahamu kupitia wewe. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi